Cha Dodoma. Yaani mpaka wakajitengenezea kasehemu, wakatengenezea kasehemu kabisa pale mtaa CBE kwa ajili ya watu wanatoka huko na vitambo vyao kuja kuomba hela serikali. Ila jamani, kiukweli sio kila mwanaume wa mwisho kuzaliwa anatakiwa ajiite last born. Wengine muache tu. Last born wana mikoa wanayozaliwa. Last born anasema nimezaliwa Dar es Salaam kweli, Pwani kweli, Pemba kweli, Dodoma kweli. Unajiita last born, umezaliwa Makambako. Wewe wewe si mkulima wa mbao wewe. Geita, ndio unaweza kuchimba madini alafu mimi ni last born. Wewe eh? Last born wana majina yao. Majina naitwa Junior, safi, last born. Ramek, safi, last born. Unajiita last born, unaitwa Masumbuko. Wewe unataka kumsumbukia nani? Kuna muda mume wako anaweza akawa kibonge, ni last born, akwambia mke wangu naomba unichukulie hapo ice cream. Safi, mume wako ni last born, unamchukulia. Unajiita last born, kila siku uko busy na magimbi wewe eh? Alafu usiombe sasa last born akazaliwa na single mother. Nyie kiukweli mimi nawakubali sana masingle mother. Unajua single mother ndio mwanamke pekee ambao unaweza ukamwonyesha tu picha mpenzi wako hivi, ukaambia rafiki yangu huyo ndio mpenzi wangu, unamuonaje? Akamwangalia, umesema anaitwa nani? John. Hapa hamna muoaji. Single mother. In short, unajua Ulaya mwanamke akiwa anajieleza kuwa yeye ni single mother, kuna namna anavyojieleza na audience inapomsikiliza. My name is Carolina Charles. I am a single mother. Ile audience, oh sorry, how did you become a single mother? Did he get married? Yaani wanashangaa, huyu mwanaume kapata uchizi. Kwa nini amekuwa single mother? No, he just left me alone. Safi. Bongo. Bongo ukiwa unajieleza wewe ni single mother ni kama unatetea CV. Kwa majina naitwa Matrida Kadogosa, ninakaa mtaa wa Kizito. Nina biashara yangu barabara ya 6. Hakuna mwanaume yoyote aliyenisaidia kufungua hiyo biashara. Nina mtoto huyu mmoja anaitwa Chiku. Yaani mimi ndo baba, mimi ndo mama. In short, mimi ni single mother. Wewe, audience yenyewe unakuta wanaume wanaambia fresh mwanetu, safi kabisa mwenzetu huyu. Hoya. Afu kiukweli sisi masingle mother, nimesema masingle mother, kuna mtu ananiangalia hapo. Mimi mwenyewe mwenzenu single mother. Kama kuna single mother jisikie vizuri. Kuna mtu ananiangalia hapo sasa, mimi na mtoto, sio na kamwili. Kwa mtoto anazaliwa na kilo ngapi jamani? Si mbili tu. Mimi hapa toshei. Toshei. Kuna muda jamani masingle mother, sio kwamba hatupendi kuomba hela kwa baba watoto zetu. Lakini unaanza kuuliza, unamwombaje hela mwanaume ambao ulimwambia kwamba mimi naweza kuishi bila wewe hata dunia tubaki wawili, siwezi kukuomba hata 500. Lakini kuna muda mambo yanakufika hapa. Mimi kuna muda mambo yananifikaga hapa, lakini nasema sasa hapa nafanyeje? Nachukua simu, halo Baba Janet, najiua. Akata simu, atapiga tu. Umesema unajua? Nimesema hivi najua, ili ujue huyu mtoto anataka kula na kuvaa. Na kuna muda unakuta kuna muda sio kwa ubaya, unajua sasa tunaongea tu, kuna muda unakuta unamhisi baba mtoto wako, sio kwa ubaya. Lakini kumwambia mtu kwamba nimekumisi wakati sio kweli. Mimi tu kuna muda nikimisi nampigia simu, Baba Janet, huo umalaya unaofanya usihisi kuwa hauonekani, unaonekana kimwili na kiroho. Afya ya mtoto inazoroteka. Sasa atachagua yeye, atachagua uwe mtoto wako ama uje umuone. Atakuja.
Wetu. Yaani imagine unakuta katoto kako kanakuuliza, "Mama, baba yangu hivi ni rubani?" Sema, rubani. Kurusha kota tu ya 500 kakimbia. Hiyo ndege anaweza kuirusha hata ndege ya Vieta. Hey, eh. Sasa usiombe ukakutana na single mother aliyojipata. Mimi sijajipata. Kutana na single mother aliyojipata. Amekabeba katoto kake kwenye gari. Katoto kenyewe kana miaka hii miwili, hakajui chochote, hata kuongea kenyewe hakawezi. Lakini anaanza kumsema baba wa mtoto kupitia kale katoto. Akuta amekawekea pale pizza, chips nini. Junior, naziona hizi ni pizza. Ungekuwa kwa baba.